Gazi Street, na nyumba hii ni ya Bilali Rehani Waikela. Bilali Rehani Waikela, kumzungumza unahitaji muda. Ni mtu ambaye mimi kwa mara ya kwanza tukikutana uso kwa macho hapa kwenye baranda yake, na sijapata kumwona mtu ambaye anayejua historia ya kupigania uhuru wa Tanganyika kama mzee Bilali. Hapa katika nyumba hii mwaka 1977 aliniitia wenzake wote waliokuwa katika harakati za kupigania uhuru na kuunda TANU. Alimleta Muhammad Mangiringiri, alimleta Ramadhani Singo na jamaa wengine hapa, na alinihadithia kuanzia siku ya kwanza wanaanza na Combined Dancing Club akina Maulidi na Abdalla Kiburuga mpaka wanafikia siku wanachukua uhuru. Na nini alitokea baada ya uhuru? Kwa sababu baada ya uhuru yalitokea changamoto nyingi, na mzee Rehani Waikela ikabidi awekwe kizuizini. Lakini kwa hakika kwangu mimi leo nimerudi hapa baada ya miaka mingi nyumbani kwa mke wangu maskini keshafariki. Ni nyumba ya kumbukumbu kuwa mipango, na nyumba ile pale ile kama ile pale ndo Mwalimu Nyerere katika kura tatu ile alikuja alifikia pale, na walinzi walikuwa usiku wanaweka pale wakiongozwa na Ramadhan Singo, ambaye mimi Ramadhan Singo nilizungumza naye hapa. Na kitu kingine cha Ramadhan Singo, katika kusherehekea miaka 30 ya Azimio la Arusha, la Azimio la Tabora, walifanya mkutano mkubwa, na kabla ya mkutano wazee, Mwalimu alikutana na wazee waliopigania uhuru. Ramadhan Singo alimkabili Mwalimu Nyerere akamwambia, Mwalimu, unatukumbuka sisi? Wazee walikuwa wamechoka. Akamwambia, Mwalimu, unatukumbuka sisi? Kwa hakika Mwalimu akitazama sura anaweza kukumbuka. Ama kuambia Mwalimu, vipi, mbona umetusahau? Na kuanzia pale Mwalimu ikawa ile hotuba yake alipopata kuzungumza, alisema maneno haya, akasema watu waliingia chama cha TANU kuanzia mwaka 54 mpaka 58 muwatafute, kwa sababu kipindi kile kilikuwa kigumu sana. Na mimi maneno haya nilipokuwa naandika historia ya Tabora kwenye kitabu cha Abdu Sykes, nimeeleza, nimesema Mwalimu amesema, yalitoka kwenye magazeti yote na Daily News. Mwalimu amesema wale watu waliingia TANU 54 mpaka 58 muwatafute, mwajue kile kipindi kilikuwa kigumu sana.
Haya. Okay.
Dakika ngapi?